Mungu kuwa mbele ya cameraman. Tunasema asante, tunashukuru kwa kuwa Mungu ametulinda katika wiki yote nzima. Najua amekulinda na ametulinda sisi sote, tena tunapatikana ndani ya Life in Jesus TV. Kwa hiyo mbele ya kuanza mambo yote tutaomba Mungu. Acha nishukuru Mungu. Baba, ninasema asante. Ninakushukuru kwa kuwa uko Mungu mpendwa. Umetupenda Bwana wetu Yesu Kristo. Umetulinda. Baba, umetupigania vita tuliona na ile hatukuona. Bwana umekuwa upande wetu wiki yote nzima. Bwana, tunasema asante kwa ulinzi kubwa. Umetubariki Bwana wetu Yesu Kristo. Tulienda huku na huku, umetuchunga kaka, dada, mama, si sote. Bwana wetu Yesu Kristo kwa pamoja nasi, hakupenda kutuachilia. Na kwa hiyo Bwana unaruhusu tena muda kama na huyu, saa kama na hii, Mungu tuko mbele zako. Kwa hiyo Bwana kuwa pamoja na sisi. Tunaalika tu uwezo wa Roho Mtakatifu. Muda wote tutakuwa mahali hapa. Acha Roho mwenyewe atuongoze. Asante Bwana, na zaidi ya yote ninakwenda tu kuharibu mipango ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Hewa yote itaweza kujiinua kwa jina la Mungu. Ninakwenda kuipinga katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana utakuwa pamoja na sisi. Utatufafanua mzuri. Yesu Kristo utubariki katika jina la Yesu Kristo. Naomba meshukuru yote hivyo. Amen. Tutakwenda kusoma kwanza neno fupi mbele ya kuanza mahubiri yetu. Mbele ya Qur'an tutasoma katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 na tutaanza tu na mstari huyo wa 12. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Bwana apewe sifa sana. Huyu ni Paulo iko anaambia Waefeso, na ukaenda kusoma pale mbele watu wengi wanapenda kuishia tu pale. Alitoa wamoja kuwa mitume, alitoa wengine kuwa manabii, alitoa wengine kuwa waevangelisti, alitoa wengine kuwa wachungaji. Hele yote ni kwa ajili mwili wa Yesu ukamilike, mwili wa Yesu ujengwe, tufikie kimo moja, na hiko kimo ndio tufikie imani. Bwana wetu apewe sifa sana. Mwili wa Yesu ujengwe. Mwili wa Yesu unajengwa namna gani? Mwili wa Yesu unajengwa na neno la Mungu. Ndiyo maana kanisa la Mungu, kwa kusema tuitwe watoto wa Mungu, kwa kusema tuwe watoto wa Mungu, inaomba tujengwe. Inaomba tujengwe. Tutajengwa na nini? Tutajengwa na neno la Mungu. Nani atatujengesha neno kusema tukue watoto wa Mungu? Ni hii neno la Mungu ndio itatujenga. Ndio maana alitosha wamoya pale. Tunakwenda tena kusoma pale katika Waefeso sura yake ya 4 na mstari wa 11. Na alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa waevangeliste, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha. Bwana apewe sifa sana. Kwa kusudi ya kukamilisha watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu unapasha kukamilika na kazi ya huduma itendeke. Muhudumu ni nani? Muhudumu ni yule mtu mwenye anatufundisha, ni yule mtu anahudumu kazi sawasawa gisi alitumwa. Huyo wanaita muhudumu mzuri. Kama umepata neno, umepata bahati, wewe mchungaji, wewe evangeliste, wewe nabii, eh? Kama umepata kazi nzuri ya hudumu, Na wewe uitoshe gisi Mungu amekupatia, gisi ulipokea. Leo kunakuwa tatizo sana, watu hawahudumu gisi walipewa neno la Mungu. Hiyo ndio kitu kinaua kanisa la Mungu. Wahudumu hizi siku hawatoshe neno gisi walipewa. Mhudumu anasoma mawazo yake, anatafsiria mawazo yake. Na huyu mhudumu akitafsiri mawazo yake ni directement wewe umepokea neno na wewe pale pale unapotea ndani ya neno la Mungu. Inaomba mhudumu, mwili wa Yesu Kristo ni kamili, iko juste. Mwili wa Yesu Kristo inaeneza yote. Na wewe kama unapenda kazi ya hudumu, kuwa mtu wa kusikia neno vizuri na kusoma vizuri, nawe uitoe vizuri, kwa kusema mwili wa Kristo ujengeke. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mwili wa Yesu Kristo watu wanaijenga vibaya. Kila mtu anaijenga gisi aliipokea, lakini haijengewe gisi neno la Mungu linasema. Oh, tunapashwa kujenga neno mwili wa Yesu katika neno la Mungu. Kanisa kwa kusema ikamilike, inaomba kanisa lijengwe juu ya msingi ya neno la Mungu, hapana juu ya mawazo yangu. Ukajenga kanisa wala ukahudumu juu ya mawazo ya mwingine. Ndugu yangu, hiyo sio kanisa. Hiyo kanisa inajengwa juu ya mawazo ya mwingine. Kanisa linajengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Wakati wa zamani, wakati Daudi anapenda kujengea Mungu hekalu, utaangalia vizuri, wakati alienda kukutana, alikuwa na nia amjengee Bwana hekalu. Nia yake alitafuta amjengee hekalu, amfanyie vitu ya mzuri, kwa kuwa Mungu alimtosha mbali sana. Angalia mtu mwenye hakupitaka hata mu premier CO wala mu premier primaire. Daudi hakupitaka, lakini Mungu alimuinua akamtosha chini na kumuinua mpaka anakuwa mfalme. Sasa Daudi aliona hakuna kingine kinachompatia Mungu. Hakuna kingine kinachompatia Mungu. Ifo amjengee Mungu. Na Mungu akamwambia, wewe hautajenga kanisa, lakini ni ndani ya viuno vyako watajenga kanisa. Na Mungu mwenyewe kulikuwa plan ya kujenga kanisa la Mungu. Hekalu la Mungu hawakuijenga mu mawazo ya Sulemani, hapana. Mungu amepanga gisi watajenga hekalu. Na kama vile leo tunafikiria kiwango mpango yote ya hekalu Mungu aliprepare Yesu kuya kujenga hekalu lenye halitaharibika, lenye halitaharibika milele. Lile la kwanza liliharibika, lakini Mungu akafanya plan ingine ya kujenga hekalu takatifu, hekalu kamili. Ndugu yangu, kama tunatafuta tujenge mwili wa Yesu Kristo, tuijenge juu ya neno la Mungu. Tuhudumu vizuri. Unajua kuna watu wanahudumu vibaya neno la Mungu. Kuna watu wanasoma vibaya. Ndiyo, kama kuna kuhudumu kuzuri na kuna kuhudumu mbaya. Utaweza soma neno la Mungu na utaweza ibadilisha kwa mawazo yako. Watu wengi wanaangusha watu kwa ajili ya neno la Mungu. Nao wanasoma neno la Mungu. Hiyo hiyo neno uko nasoma na njoo hao wanasoma. Atakwambia angalia hapa, Kaini saliua ndugu yake hapa. Hiyo ni neno la Mungu. Kweli Kaini aliua ndugu yake. Unaona? Na wewe ukaua ndugu yako, Mungu atafanya nini? Atakutia peponi kwa kuwa uliua mkafiri.
Ni andiko, lakini anaisoma mbaya, anahudumu mubaya. Kuna wengine watumishi wa Mungu. Mtu mmoja akahubiri mtu fulani na akaanza kumuonesha maandiko ya Elisha na yule mtoto alikufa. Elisha akatafuta kumfufua yule mtoto ya yule mjane. Alianza kumfundisha yule mama, akaanza kumuonesha kwamba Elisha hapa alimuombea mtoto huyu kwa kusema afufuke. Aliombea mtoto huyu, kichwa akatia kukichwa, na mdomo akatia kumdomo, na tumbo akatia kwenye tumbo, na miguu akatia kwenye mguu, na yule mtoto akapata kifukuto. Unasikia? Hiyo ni maandiko. Lakini mwenye iko na idumu, anaidumu mubaya. Anaidumu kinyume ya neno la Mungu. Anaidumu kwa ajili ya faida zake. Kwa ajili ameisha mpenda huyu mama, anaanza kumwambia maneno ya Mubiblia. Na anaanza kumwambia kwamba imeandikwa, mimi ndalala juu yako, ndatia kichwa kwenye kichwa yako, ndatia mdomo kwenye mdomo yako, ndatia tumbo kwenye tumbo yako, na miguu kwenye miguu yako, akisha utapata kifukuto, kwa kuwa mimi ni mhudumu, mimi ni mtumishi wa Mungu, na hawa shida yako itapita inaisha. Unaona, anahudumu vibaya, anahudumu ndani, anahudumu juu ya besoin zake. Oh, wewe mtu wa Mungu unajua kwamba huyu anasema neno kama hili. Yua kama huyo mtoto alikuwa ashakufa kwanza. Mimi iko naniambia vile, mimi niko mzima. Kama una mwili wa Yesu umeshajengewa ndani mwako vizuri, unapasha kutambua mtumishi, mtu wa Mungu, mama, dada, kaka mwenye anakuambia vya vile, yua kwamba huyo sio mhudumu mzuri. Ni mhudumu anakutosha ndani ya neno la Mungu, hapendi wewe ujenge mwili wa Mungu kamilifu. Wapendwa wa Mungu, inaomba maneno yetu yakuwe yanajaa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu atatusaidia sana wakati tuna udumu pamoja na yeye. Na kwa hiyo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Timotheo. Tutasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza. Tutasoma Timotheo wa pili. Tutasoma Timotheo wa pili sura yake 3 na mstari wa 16. Biblia inatuambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Unasikia ndugu zangu wanasema Paulo iko naambia Timotheo, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kumbe kuna maandiko yenye itaweza kuwa haina pumzi ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kuna maandiko yenye haiko inspiré par le Saint-Esprit. Inaomba andiko lenye pumzi ya Mungu. Andiko lenye pumzi ya Mungu linatosha mutu pahali na kumutia ingine mahali. Kama hizi siku zote wewe ulikuwa unasikia andiko lenye halina pumzi, andiko lenye halikubadilishe. Leo hii ndugu yangu, na wakati ukasikia neno lenye liko na pumzi, Sherti ubadilike. Bwana apewe sifa sana. Kwa kuwa neno la Mungu kila siku linabadilisha mtu, kila siku linafanya mtu kuwa mpya. Ndio kazi ya neno la Mungu. Neno lenye iko ndani pumzi ya Mungu. Sherti kanisa la Mungu, neno lenye liko linatolewa na pumzi ya Mungu, sherti sisi sote tubadilike. Unajua kwa nini neno haikubadilishi? Ni kwa ajili neno haiviviwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kama neno linaviviwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, sherti ubadilike. Ninakumbuka Petro wakati alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kwamba alikuwa alishakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akaenda kuhubiri Wayuda na wengineo, kwa kuwa akaanza kuhudumu vizuri, akaanza kuhudumu na nguvu ya Mungu. Biblia inasema Wayahudi wakachoma moyo, moyo ikawauma, wakamwambia Petro, tufanye nini ili tuokolewe? Kwa kuwa neno la Petro lilikuwa lishakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa sana. Mbele Petro angeambia Wayahudi hivyo abangeitikaka. Lakini kwa jibu Petro alikuwa alishakuwa na neno lenye lina uvivio ya Roho Mtakatifu. Ni hapo sasa Biblia inasema wakachoma mioyo. Ukasoma vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, utaanzia pale 38, utasikia gisi neno lilikuwa linabadilisha na kanisa ikaendelea. Bwana apewe sifa sana. Kwa nini kanisa iliendelea? Ni kwa ajili kanisa ilikuwa wahudumu walikuwa wana neno la kujazwa Roho Mtakatifu. Tatizo leo wahudumu hawana tena neno la kujazwa Roho Mtakatifu, lakini wanakuwa na neno ya mapashwa yao. Kila mtu anahubiri. Saa zingine kuna wengine wakwambia njoo gisi pastor yetu atuambia. Njoo gisi nilifunzwaka. Mungu aturumie sana. Njoo gisi nilifunzwaka hivyo. Hapana, haiko njoo gisi nilifunzwaka. Haiko njoo gisi pastere aliniambia. Hapana. Neno lilisema nini? Roho alivivia namna gani? Kwa kusema tujenge mwili wa Yesu Kristo, mwili kamili. Kamili, mwili wa Yesu Kristo tujenge kamili. Mwili wa Yesu tunaijenga ndani ya neno ilijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hapana nguvu zilijazwa mafikiri yako, wala zilijazwa na mafikiri ya pasteri yako, wala zilijazwa na maarifa fulani. Neno la Mungu alijazwe na maarifa. Neno la Mungu linajazwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa ni neno lake. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Ndugu yangu, ndiyo maana ni muhimu sana mimi na wewe kutafuta uvivio wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Kwa kuwa wakati unakuwa na uvivio wa Roho Mtakatifu, utaya kuhudumu vizuri. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ndio kiongozi, anatuongoza. Anatuongoza mkusema, anatuongoza mkutenda haki ya Mungu. Hiyo ndugu yangu, tuitafute sana. Tuitafute sana. Ni kitu muhimu kujenga mwili wa Yesu Kristo. Sherti tuijenge na nguvu za Roho Mtakatifu. Sijui kwenye uko muda kama na huyu. Ambia Mungu akuvivio nguvu za Roho Mtakatifu, upate kusikia neno lake vizuri, upate wahudumu wazuri wa kuhudumu katika safari ya kwenda mbinguni. Ndugu yangu, nilisema juu ya safari hapa, siku zinaisha. Safari inaomba kuitayarisha mzuri, ndugu yangu.
Ifo upate wahudumu wazuri wa kuhudumu neno ilijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kusema upate kumlaki Bwana. Bila ya vile, ndugu yangu, ukafunzwa vibaya, ninakwambia kuzimu ni wakwako. Mtu kuwa na akili ni nini? Mtu kuwa na akili ni yule mtu mwenye anachunguza maneno ya Mungu, ndio kuwa na akili. Na mtu mwenye hana akili hachunguze maneno ya Mungu. Kuchunguza maneno ya Mungu inakupatia kujua mingi. Na kama hausomi maneno ya Mungu inakupatia kuwa mbali sana na Mungu. Lakini mimi na wewe tualike Roho Mtakatifu atupatie hamu, atupatie kiu ya kujua maneno ya Mungu. Hapana maneno yangu. Hapana. Hapana maneno ya mtu fulani. Maneno ya Mungu, kumjua Mungu. Hauwezi kumjua Mungu ifo umjue Mungu kwa maneno yake. Njo masemi yake. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Omba Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa hiyo tutaomba hivi. Maombi ya mimi na wewe mahali ulipo. Ambia Mungu nijaze nguvu ya kusikia neno lako. Mungu nikutanishe na wahudumu wazuri wa kunisaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Hiyo kitu ni kitu kia lazima, ni kitu muhimu. Nilikala sana nikawaza, Mungu tusaidie, utupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo ndani ya maisha yetu. Na wewe omba hiyo ombi, ambia Roho Mtakatifu nisaidie, unipe mwisho mzuri, nimalize na neno la Mungu. Acha niombe Mungu. Baba, asante Bwana wetu Yesu Kristo, ni wewe umeruhusu tena tufike mahali hapa. Yesu, kutokea neno lako Bwana, ya kuhudumu neno lako, ya kusikiliza neno lako. Yesu, tujaze Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu Bwana, atuletee hamu ndani mwetu ya neno la Mungu, atupatie kiu ya neno la Mungu, atupatie njaa ya neno la Mungu. Bwana, asante kwa kuwa mahali pote neno hili litaenda. Jaza baba huyu, jaza mama huyu, jaza kijana huyu. Yesu, mwezeshe kwenda kumpatie mwisho mzuri, mjaze nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa pamoja nao. Najua Bwana utakwenda kuvivia Roho Mtakatifu na maisha yao, katika jina la Yesu Kristo naomba nimeshukuru hivyo. Amen.